Jesus mighty name. Amen. Kama wewe ni mgeni, inuka kwa miguu yako mara ya kwanza. Kwa miguu yako inuka. Inaenda haraka sana. Mgeni wa mara ya kwanza, inuka. Mgeni wa mara ya kwanza. Wewe Mungu ameniambia nikuombee sana nyumba yako na nikakuombea upone. Ndio umesikia nikisema uponyaji. Unanisikia? Ha? Kuna magonjwa mingi zinaataki nyumba yako.
Amen.
Unanisikia?
Eh.
Sasa Mungu aende aondoe, na mimi nimekuombea. Ninajua Mungu ataondoa. Sasa una shida yote kwa mwili?
Amen. Nilikuwa na shida ya pressure.
Pressure.
Lakini tangu nilipoingia nasikia utulivu.
Leo. Ni vizuri umesikia utulivu, lakini mpaka uende sasa utulie nyumbani ili ujue kila kitu iko sawa. Ni sawa?
Amen.
Lakini imani yako ni strong, Mungu aende akusaidie.
Amen.
Okay?
Amen.
Kuna jambo lingine? Kuna jambo lingine? Wazazi ketini.
Ni roho ya stagnation tu.
Wazazi ketini. Just sit down. Ah?
Roho ya stagnation.
Yes.
Family stagnation na kutoendelea.
Wana umetoka wapi?
Nimetoka tu hapa Bamburi.
Hapa Bamburi. Inua mkono wako. Father, in the name of Jesus, ninakemea roho ya stagnation iondoke katika jina la Yesu Kristo. Baba, msaidie na ukamuonekanie. Stagnation iondoke nalo jina lako likainuliwe. Father, I speak from today, stagnation be defeated in the name of Jesus Christ. Amen. Uende upone, pressure ifike mwisho. Uko na kazi sahi? Eh?
Sina.
Unaomba Mungu akubariki na kazi?
Yeah.
Nenda ukabarikiwe. Kazi ya nini?
Nilikuwa nafanya reception kwa hotel.
Ikaisha.
Yeah.
So unatafuta wapi sahi?
Sasa nataka biashara.
Biashara yako.
Yeah.
Father, in the name of Jesus.
The name of Jesus.
Name of Jesus.
The name of Jesus.
Be free.
Yes.
Be free.
Mighty name of Jesus.
Be free.
The mighty name of Jesus.
1, 2, 3, 4, 5.
Be free. Be free. Be free. Be free. Be free.
Be free in the name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
Lord Jesus.
Yes.
Navunja kila kizuizi katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mungu aende akusaidie kuanzia siku ya leo. Neema ya Bwana itembee juu yako. You can have a seat. I think there is appointment for you. Oh yeah, you can sit. Umetoka wapi?
Bamburi.
Wewe kuna ndoto mbaya zinakusumbua. Unanisikia? Na chemi nimeona kuna nguvu za majini ndizo zinakusumbua, especially usiku ukilala. Unanisikia? So kuanzia leo ninaomba ukue huru. Una jambo lingine? Ya nini?
Hapa chini ya tumbo nasikia kuna kitu kina
Sauti eh? Chini ya tumbo. Kuna nini inatembea?
kuna kitu kifinya natoka inaenda hivi.
Ah? Ati?
Kunasikia kuna kitu saa zingine inauma, kuna fura hapa inaenda hivi.
Ukifinya. Sasa iko. Mtu akishika anaweza isikia.
Kama tumbo inauma inafura. Sasa nikifinya
Sasa imefura ama haiko?
sasa tumbo haiumi sana.
The name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
I speak healing.
Yes.
I speak healing.
Mighty name of Jesus.
I speak healing.
Yes.
Name of Jesus Christ.
Mighty name of Jesus.
Hiyo kitu itokomee katika jina la Yesu Kristo. Patia huyu. Wewe tuombe sana Mungu afungue milango ya kazi.
Hmm?
Okay? Ha? Mungu akufungue na kuonekanie.
Sawa.
Na pia Mungu ameniambia tuombe sana because kuna shida itaanza kukusumbua kutoka kwa kifua mpaka kwa tumbo.
Sawa.
Unanisikia? Unataka kuongea na mimi ama hapana? Kama hutaki kuongea na mimi unaketi chini, mimi ninapita ninasonga. Ongea na mimi.
Nataka uniombee hiyo shida ya tumbo nilikuwa nahisi.
Ulikuwa unahisi upone kabisa na ukue mzima. Una jambo lingine? Ndio nasema tuongee because if you don't talk, sasa what I'm going to pray for you. Father, in the name of Jesus.
Yes.
Natangaza kibali na neema ya Bwana Yesu Kristo. In the name of Jesus, total healing. Patia huyu. Wataka Mungu akutendee nini?
Unisaidie
Ha?
mamangu afungulie biashara.
Biashara afunguliwe na nani? Eh? Nani huyu anafungua biashara?
Mungu.
Mungu. Oh, nilikuwa nani umekuja kuombea mama. Mama anapaswa ajilete kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza neema ya Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Father Lord, release your power, release your mercy in Jesus mighty name. Mwende mfunguliwe.
Muone Bwana. Baba ya huyo mtoto ako wapi? Ha? Huyo mpaka tumuombee. Unanisikia? Kifungo sio wewe, yeye ndiye amefungwa. Ha?
Kweli.
Ako kazini saa hii? Kazi ya nini?
Mechanic.
Mechanic. Huyo ndiye amefungwa, ninaomba aende afunguliwe.
Amina.
Okay? Kuna roho inawaandama ya madeni, Mungu aende aiondoe.
Amen. Kweli. Amina.
Okay?
Amen.
Father, in the name of Jesus, ninatangaza neema na kibali cha Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Father Lord, natangaza bwana yake akafunguliwe, nyumba yake ikafunguliwe in Jesus name. Amen. Una jambo lingine?
Kuna mtoto wangu mwenye hapiti shuleni.
Si labda umusomeshi homework.
Alikuwa yuwapita vizuri lakini siku hizi yuwafeli.
Baba, katika jina la Yesu natangaza kizuizi kikaondoke kuanzia siku ya leo. Father, manifest your power in Jesus mighty name. Amen. Patia huyu. Ningetaka tuombe kuhusu nini, madam? Jesus. Speak from the restoration. Jesus name. Madam? Nataka kuombewa nini? Una shida gani?
Mimi niko na roho ya hasira. Na niko na miezi 3 sijaenda kanisa, but leo roho
Miezi mitatu haujaenda kanisa? Roho akakwambia nini?
Kanisukuma nikuje kwa hii kanisa. Juzi nilikuja nikatafuta nikaikosa. Leo nikafanikiwa nikaipata.
Bayana mtoto. Father, in the name of Jesus, tunakemea roho ya hasira.
Yes.
Ouch! Madhabahu ya hasira.
Out in the mighty name of Jesus.
Ouch!
Out in the mighty name of Jesus.
Toka!
Toka, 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 toka.
Toka!
Toka kwa jina la Yesu.
Ouch in the name of Jesus.
Out.
Chukua mizigo.
Out, toka, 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 toka.
Ruto utapigwa ngumi, ni ujiseti hapa. Aya. In the name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Out.
Unapaswa upige Ruto, sio mimi. In the name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus.
Tunakemea hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya hasira.
Toka, toka, toka.
Madhabahu ya hasira.
Vunjika.
Kila roho inajiinua kuharibu nyumba yako kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu. Yes. Toka kwa jina la Yesu.
Out!
Out.
Who are you? I command you out of this body. In the name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
Pokea maisha mengine. Hasira ziondoke in Jesus name. Nenda ukabarikiwe. Wewe na una pete nyingine inakaa Illuminati. Ha? Ni ya nini hii? Ulitoa wapi?
Nilinunua kwa Masai.
Ngoja, kwa nini unaipindua pindua? Haina shida hiyo. Mama, nataka Mungu akutendee nini?
Asante.
Eh? Waomba Mungu akutendee nini?
Naomba Mungu anitendee nyumba yangu ni mbaya.
Ni mbaya. Imeharibika.
Imeharibika.
Eh. Nyumba yako ni boma lako la bwanako nani?
Boma langu lenyewe.
Lord Jesus, tangaza kuanzia leo nguvu ambazo hupigana na kuharibu nyumba za watu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda Mungu akupiganie, eh? Na usifikirie sana. Ukifikiria sana utakuwa mgonjwa. Eh? Taka Mungu akutendee nini?
Anisaidie kwa masomo
Masomo ina shida gani?
sababu sielewi.
Hauelewi. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza akili na mawazo yake ifunguliwe. Baba, chukua nafasi na ukatende mema. In Jesus mighty name. Amen. Haya. Kuna mtu ana mtu hapa ambaye anaenda operation hospitali, mama rafiki yako ambaye anaenda operation au anaenda operation, inueni mikono. Wewe wapete pete ija kusaidia. Wainuke au wa operation au wana mtu anaenda operation. Inuka, inuka, inuka. Mwingine unajua nikitembea hivyo nimeona mtu akiwa theater, usinifuate, kaa hapo. Inuka if you are going, mtu mzazi na mzazi ama mtu anapelekwa operation.
Nani anaenda operation? Ha? Mtoto wa sistako? Wewe. Madam, una shida gani wewe?
Mgeni.
Ha?
Mimi ni mgeni.
Una shida gani? Ungetaka Mungu akutendee nini?
Nifunguliwe.
Uko na shida gani ya kiroho?
Naomba kufunguliwa.
Funguliwe. Inua mikono. Father, in the name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Navunja kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uganga, kila nguvu za mizimu.
Yes. Mighty name of Jesus. Break in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Be free. Be free, clear.
Yes.
Toka ndani yake roho ya uchawi, roho ya uganga.
Toka katika jina la Yesu Kristo. Out in the mighty name of Jesus.
Ouch!
Toka, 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 toka.
Ouch!
Out in the mighty name of Jesus.
Ouch in the name of Jesus Christ. Ouch in the name of Jesus Christ. Maroho za nyoka, maroho za mizimu zishindwe. I command freedom of our Lord and our Savior Jesus Christ. Be free. Pokea uzima. Haya. Ule amesema mtoto wa dadake anaenda operation. Nani anaenda? Mike, mko wapi?
Dadangu
Dadako anaenda ya nini?
ako na shida ya kizazi.
Kizazi.
Tubes ziliblock.
Tubes.
Yeah.
Oh. Ah, Juliet uko hapo? Mbona sijaona sura yako leo? Eh? Mama, nani anaenda operation?
Mimi hapa
Ya nini?
naambiwa niko na uvimbe tumboni.
Uvimbe. Na wewe unausikia?
Nausikia kwa mbali, si vile ulikuwa.
Sawa. Wewe? Rafiki yako? Ya nini?
Ya throat.
Hapa panafunguliwa, wafanye nini?
Anafanya operation on Tuesday.
Ya goita ama nini?
Ya throat inafunguliwa.
Throat. Hiyo ni mbaya sana, nisikie unaweza funguliwa ukapoteza sauti milele. Ha? Anafanyiwa Kenya? Ha? Wapi?
Zurich.
Zurich. Kenya ni kurisk, ningekwambia hivyo. Kenya ni kurisk because mhubiri wa Narok alishikwa na shida ya koo. Akaenda na hapo Nairobi. Walipokata hivi hakuongea tena. Nikamwambia afadhali ungebaki venye alikuwa anaongea, sasa Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia afadhali hiyo kuliko yani sasa ilipotea. Sasa na hata tena akaenda kwa mshirika mwingine akasikia hiyo habari, akachangisha pesa kwa group, wakamtafutia sijui 1.2, akapanda ndege akaenda Uchina. Watu wa China walipofungua wakasema alikatwa vibaya venye sauti haingerudi. Unaona, alikatwa vibaya. Sasa ile haiwezi rudi. Na ujue ukikatwa sijui tena unaambiwa usikule chakula ukunywange maji sijui miezi mingapi. Sasa akadhoofika sana. Lakini huko Zurich wana madaktari mazuri. Wewe ni nani? Wewe na wewe ni nani ako na shida? Leta pete kama umetoa. Hii pete yako hii. Hata ushaitoa. Wewe si ni mshirika, huwa nakuona hapa. Vitu kama hizi wachane nazo, unaonekana kama mtu wa Freemason. Sema.
Wife.
Wife. Wewe uko na bibi?
Nilijaza mtoto wa watu.
Na haukai kama uko na bibi. Haukai. Kwani uko miaka ngapi?
Niko 24.
Si utaharibu akina Stano jamani sasa. Akina Stano pia watakuja na kastori. Utatupa hiyo. Na mandevu ako ngapi? Mandevu uko sasa 35. Ngapi? 30. Na bado. Sasa mandevu bado, lakini usijali. Ni vizuri kujikaza, mtu ndiye anajijua. Sasa anaenda operation ya nini?
Ni mjamzito but alikuwa anaenda operation akaambiwa mpaka azae mwanzo ndio afanye operation.
Oh, operation si ya kuzaa. Ako na shida kwa tumbo.
Ako na shida.
Na unaona nimekushika, nikienda pale tu nimeona nimeombea nani huyu mama na yule. Lakini nikipita hapo hapa nimeonea kitanda ya theater. Unajua nimekushika hata sija kuhudumia. Sasa nini imemea huko ndani?
Kuna kitu daktari alisema mpaka azae mwanzo, ambakisha kama mwezi mmoja.
Okay.
Sasa mpaka azae ndio aende.
Alafu aende operation, waende wakamtoe. Na sasa uko na pesa za operation? Ha?
Nitaomba Mungu.
Hiyo ndio shida ya kuwa mtu akiwa mdogo, akiwa hajatafuta buzi. Hiyo ndio shida inakushika. Usijali, Mungu atakusaidia. Naye bibi yako miaka ngapi?
Ako 25.
Ah, ni sawa, hakuna shida. Hakuna mahali wanawake wanakuwa wamewekwa soko ati wa 24, wa 35 unachagua. Mkipatana ndio unajua huyu ni wa 35 na wewe uko 24. Basi. Wewe usijali, Mungu akusaidie. Ni sawa? Inueni mikono tuombee watu wote ambao wanapeleka watu wa operation. Umeketi wewe. Si ujitetee. Inueni mikono tuwaombee. Unajua operation ni mbaya mbaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza kibali na nguvu za Bwana Yesu Kristo. Ninakemea roho ya operation. Ninatangaza bibi yake Jehova uende ukamsaidie. Baba mbinguni ukafanikishe. Una uwezo wa kuponya, una uwezo wa kufungua. Nenda ukamtendee siku ya leo. Father Lord Almighty, ninatangaza kibali na neema ya Bwana Yesu. Huyo dada anapoenda operation kule Zurich, ninatangaza tukasikia ushuhuda, uponyaji wa Mungu umetendeka. Baba, ninaombea mama kibali cha Bwana Yesu Kristo. Ninatangaza uwezo wa Bwana Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus.
Mama aende akapone, hiyo shida ikafike mwisho.
Yes. Yes.
Hiyo shida ya kwenda operation tunaikemea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. The mighty name of Jesus.
Pona kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ninatangaza siku ya leo uwepo wa Bwana Yesu Kristo.
Yes. Lord.
Anapoenda operation aende akafanikiwe na akashuhudie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Huyo mtoto Baba, ninaomba anapoenda operation Jehova, ninatangaza uwezo wa Bwana, nimetangaza uponyaji wa Bwana.
Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, you remain to be the healer in the name of Jesus Christ.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Wewe? Ha? Jua sasa mpaka niende mbio. Eh?
Operation ya hydrocele.
Rafiki yako anaenda operation nini? Ha?
Hydrocele.
Hiyo ni ya wapi?
Hiyo ni ya kutolewa maji kwenye sehemu za siri.
Kutolewa maji kwa sehemu za siri. Ziko na maji. Kwani kuna magonjwa mengi namna gani? Hiyo iko kutolewa maji kwa sehemu za siri. Msichana ama mwanaume?
Mwanamume.
Mwanaume. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ni rafiki yako ama ni bwanako ama ni nani? Hapo ukiona ukisema mtu kama huyu aombewe. Wewe tuongee ukweli, tujue tunaomba namna gani sasa.
Ni chali yangu.
Chali yako. Because mtu kuleta hiyo kesi hapa lazima pia akuwe ni mwadhiriwa. You are either affected or infected. Lazima ukuwe umeathiriwa. Ukisikia mtu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni tunamwombea huo Bwana kuanzia leo. Jehova ukaingilie kati. Bwana ukaonekane na ukatende mema. Tunatangaza uponyaji. Anapoenda Jehova akapone. Mungu wa mbinguni ukaonekane.
Mighty name of Jesus. Yes, Lord.
Msaidie katika jina la Yesu Kristo. Aende apone katika jina la Yesu Kristo. Ubaya hao watu unaweza washikilia kwa maombi, akipona akuache. Si ndio baba? Akuache tu kwa mataa. Patia huyu aniambia nataka Mungu amtendee nini? Huyu rasta. Huwezi ukanihepa. Where can you go against the Lord? Wewe kwanza una nyota ya kusafiri nchi za nje. Sasa Mungu akusaidie. Na ilikuwa interfered nayo.
Amen.
Mungu aende akujalie rehema na akukumbuke. Uko kwa ndoa sasa hii? Mna mtoto?
Ya mmoja.
Wangapi? Ako how old?
Mmoja.
Because nimeona tena mtoto mwingine.
She's ako 12.
12 years.
Yeah.
So mnaomba mwingine ama mnataka kustopia hapo?
Nataka mwingine.
Ndio nikasema you can never go anywhere from the presence of God. Wewe si ni mgeni?
Ya, nimekuja hii ni mara ya tatu.
Ya tatu. Na mbona sijaiona hizi rasta hapa? Ama ni za kutengenezwa? Father, in the name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
The name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus Christ.
Yes, in the mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
Vunjika kila kifungo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. The mighty name of Jesus.
Every power of bondage loose.
Be defeated in the mighty name of Jesus. Yes.
Madhabahu ya mchanga kwa hiyo miguuni inaivunja, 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 inaivunja.
Vunjika katika jina la Yesu. Break in the mighty name of Jesus. Yes. Break by fire. Break in the mighty name of Jesus.
1, 2, 3, 4.
Break by fire. Break by fire. Break by fire. Break in the mighty name of Jesus.
Jesus mighty name. Mungu aende akubariki na kujalie mtoto na nyumba yako ikuwe na amani. Receive restoration in Jesus mighty name. Amen. You are free. Mungu akubariki. Una nini? Kuna kitu ya kusema? Unajuaje? Hapa. Inua mikono tumshukuru Mungu. Masaa yetu ya kwenda nyumbani yamefika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Jehova, najua umefungua watu wako. Ninajua Jehova umetenda. Baba mbinguni, ninajua kiyote yako hapa, mwenye ako kwa televisheni, wanapona wote, wanafunguliwa na watashuhudia ukuu wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu Kristo. Na mtu aseme amen.